Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetolea ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari juu ya uhalali wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kushiriki michuano ya AFCON 2025 ambayo itafanyika kule nchini Morocco. Hii ni baada ya shirikisho la soka nchini Guinea Feguifoot limetuma malalamiko yake kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF likipinga ushindi wa Tanzania dhidi ya Guinea. Katika taarifa yake ya Novemba 20 mwaka huu, Feguifoot iliituhumu Tanzania kwa kumuingiza uwanjani Mohamed Ibrahim Ame akiwa amevaa jezi namba 26 badala ya 24 kama ilivyowekwa kwenye orodha na CAF. Feguifoot pia imetilia shaka uwezo wa kamishna wa mchezo huo Francis Olieli kutokea Kenya, ikituhumu kwa Stars kuwa na mechi kamishna anayetokea ukanda wa CECAFA. Kufuatia uwepo wa taarifa hiyo ya malalamiko kutoka shirikisho la mpira wa miguu la Guinea Feguifoot, hivyo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo likajibu juu ya taarifa hiyo, ambapo TFF imetoa taarifa ikisema kuwa imeshangazwa na taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Ibrahim Ame kucheza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. TFF inasema kuwa wanapenda kuufahamisha umma kuwa Ame ni miongoni mwa wachezaji 23 waliokuwa wameorodheshwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Guinea. Kabla ya mchezo huo, wachezaji wa Stars walikaguliwa na timu pinzani pamoja na kamishna ambapo waliruhusiwa kucheza, inaeleza taarifa hiyo ya TFF. TFF imeeleza kuwa haina taarifa yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuwa ushiriki wa Ame katika mchezo huo haukuwa halali. Hivyo taarifa hizo za mitandaoni zisiwazuie Watanzania kuendelea kushangilia ushindi wa Taifa Stars. Hicho ndicho ambacho amekijibu TFF juu ya taarifa ya shirikisho la soka la nchini Guinea Feguifoot juu ya kuchezeshwa kwa Ibrahim Ame, ambapo Feguifoot wenyewe wanadai kwamba Ibrahim Ame alitakiwa kuvaa jezi namba 24, badala yake aliingia uwanjani dakika ya 76 ya mchezo akiwa amevaa jezi namba 26, ambapo kwa mujibu wa CAF mchezaji anatakiwa kuvaa namba halali ya jezi yake aliyoorodheshwa nayo katika michuano hiyo. Sasa kulingana na utaratibu huo, TFF inashutumiwa na Feguifoot kuvunja kanuni namba 27, ambapo kutokana na kosa hilo linaweza kusababisha kuondolewa kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano hiyo kutokana na kuvunja kanuni hiyo. Na moja kwa moja shirikisho la soka nchini Guinea limeshawasilisha malalamiko yake pale CAF, na kinachosubiriwa CAF kusikiliza pande zote mbili kati ya TFF pamoja na hicho ambacho Feguifoot wamekilalamikia. Lakini hapo malalamiko mengine ambayo Feguifoot yameyawasilisha kwenda CAF juu ya mchezo huo, ukiachana na hilo jingine ni kwamba wanasema wameafektika kutokana na kubadilishwa kwa muda wa mchezo. Awali mchezo huo ulitarajiwa kuchezwa saa 1 kamili usiku kwa saa za Tanzania na badala yake ukapelekwa kuchezwa saa 10 kamili jioni. Wenyewe wamelalamika hivyo na wanasema wameafektika juu ya mchezo huo. Na anachokidai Feguifoot ni kwamba anataka ushindi wa mezani wa bao 3-0 pamoja na kupewa pointi 3. Kwa taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF haijajibu je, Mohamed Ame namba 26 aliitoa wapi, ile hali wao Feguifoot wanasema kwamba alipaswa kuvaa jezi namba 26. Kwa hivyo taarifa hiyo ya TFF haijajibu juu ya taarifa hiyo. Badala yake imesema kwamba taarifa zinazoendelea mitandaoni na vyombo vya habari zipuuzwe na Watanzania waendelee kushangilia ushindi ambao Stars zimeipata na kupelekea wao kufuzu moja kwa moja katika michuano ya barani Afrika ya AFCON. Una maoni gani juu ya taarifa hii? Usisite kuniandikia katika eneo la comment.